Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, tulichokipata kutoka mitandaoni mida hii ama usiku huu ni story kutoka kwa Ruby. Ruby kuna ujumbe mzito sana ameuandika kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers zaidi ya milioni 1.5, na taarifa yake naomba ni nukuu kama ifuatavyo: najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia, mwisho wa kunukuu. Taarifa ambayo imeonekana kuwa ni tata sana na huenda labda yupo kwenye wakati mgumu sana, na kama unavyojua Ruby ni msanii ambaye mara nyingi akiwaga na jambo lake anashare na watu wake, na ni taarifa ambayo imekuja wakati ambao pia wiki hii alikuwa anaposti vitu vingi vingi sana kuhusiana na anavyofikiria huenda. Na wiki hii aliposti baadhi ya mahubiri ya mama mmoja hivi akionekana akihubiri, na mama huyu alikuwa akieleza namna gani binadamu wanaweza kukuchangia pesa za siku ya msiba wako au siku ya mazishi yako, akanunua maua ya gharama kubwa sana, wakafanya kila kitu kikubwa, kukodi mpaka magari kwa pesa nyingi, lakini wakati unaumwa walishindwa kukusaidia hata 200,000 tu au 100,000 kukusaidia.
Lote alionekani ni marozi yaliyonunuliwa kwa milioni 3. Only rose 3 million. Lakini hiyo milioni 3 haijamchukua huyo mtu kumpeleka Muhimbili akatibiwa, lakini inampelekea kumnunulia rose,
Ni ujumbe ambao pia nadhani nitaka nikuwekee hapa ili usikilize pia.
red flowers, white flowers, cream flowers zinaenda kaburi lote alionekani, ni marozi tu yaliyonunuliwa kwa milioni 3.
Jina langu ni Yasini Ngito ambao nakuletea update na matukio haya.
Only rose 3 million. Lakini hiyo milioni 3 haijamchukua huyo mtu kumpeleka Muhimbili akatibiwa, lakini inampelekea kumnunulia rose, red flowers, white flowers, cream flowers zinaenda kupambwa kwenye kaburi. Zile rose, yale manukato yataingia kule kaburini. Mchwa unasubiri, minyoo inasubiri, kunuka kule kunasubiri. Ni heri hizo rose zingekuwa zinakuja kama yale manukato wale wanawake walienda kumpaka Yesu, badala ya kumpambia kaburi lote rose. Wakati hujamchangia hata 100,000, unawezaje kumchangia 100,000 kununua rose? Unawezaje kumchangia 500,000 kwenda kuchukua gari ya kumpeleka imsafirisha mwili, wakati wa kumchangia 500,000 alipokuwa mgonjwa hukufanya? Ni Ukristo gani huo? Alafu unasubiri Mungu akubariki. Anaanzia wapi? Kwa mfano.